Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taireni waungwana masharifu kwa utawala. Na shughuli hii ambayo nitaianza hivi sasa ni shughuli ya kubainisha tofauti ya uganga na uchawi. Ulimwengu mzima hadi ya leo hawajaelewa tofauti ya uganga na uchawi, kuwa ni vitu viwili kama mfano wa maji na moto, la yastawiyani, huvilinganishi wala havikai pamoja. Mganga hawezi kaa pahali na mchawi, wala mchawi hawezi kaa mahali na mganga, kwa sababu watu wawili hawa ni wapinzani wa jadi. Tangu zama karne halikuwa hakuna maelewano. Nikitoa mfano, mganga ana nguo za kufanyia kazi, uniform maalum. Utaona anavaa nguo nyekundu, nyeusi, nyeupe au rangi ya samawati na zingine mfano wa hizo. Lakini mchawi ukimtafuta mahali popote huwezi mpata mchawi akiwa na uniform. Mchawi walala naye, wala naye, wakaa naye, wazungumza naye, unzaliwa naye, lakini huwezi mpata wala huwezi mjua, kwa sababu hana alama, hana nguo wala hana kitu chochote cha kubainisha. Napenda ulimwengu utambue kuwa huno uganga ni udaktari wa kiasili uliobuniwa tangu mwanzo wa asili ya mtu. Tangu mwanzo wa asili ya mtu. Uganga washirikisha tiba na dawa na vitu ambavyo vina msingi. Ukienda kwa mganga ambaye ni mganga kweli au ni daktari wa kienyeji kiasili, kitu atakachokutuma ni kitu cha tiba au dawa. Atakutuma nguo swafi ili usifanyiwe dawa kwenye nguo ambazo hazina utwahara. Ndio maana utuma nguo nyeupe, nyeusi, nyekundu, nguo ambazo wewe huzivai, si aghlabu sana wewe kujishughulisha nazo, ili zitofautishe tofauti yako na tofauti ya kawaida yako. Kila unapoamka kawaida yako una nguo maalum wewe huwa wazivaa, lakini kwenye tiba au kwenye uganga, kwenye huo udaktari, watumwa nguo maalum ili uwe twahara au nguo zenye kuwa na uswafi. Vile vile utatuma vitu vya kitiba, kiwa ni dawa utatumwa dawa au utatumiliwa dawa za mizizi, majani, maua na dawa zingine za Mtume saw salam za unga zilizothibiti ambazo kwa sasa zatumika katika tiba na dawa ya mwanadamu. Maradhi yasiyokuwa na dawa, yasiyoponyeka kisipitali kileo, matibabu ya kisipitali yatatibika kwa matibabu ya kienyeji. Ndio maana hata aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga amethibitisha kuwa matibabu ya kiasili yana umuhimu na ubora wake na ni udaktari uliokamilika, baada ya mtoto wake wa kike kuwa na kipofu cha kutoona kwa miaka miwili na zaidi. Kisha akatimia kutafuta matibabu ya kisipitali, mtoto yule hakuona, hakujaliwa kuona, mpaka alipotafuta matibabu ya kiasili ndio mtoto wake sasa ameona na amepongeza kwenye gazeti la Taifa kutamka kwa kauli yake, mwanangu amepona kwa matibabu ya kiasili. Haya ndio matibabu. Sisi asili ya dawa inaambatana na asili ya utamaduni. Tunapovaa mavazi ya kitamaduni au tunapotumia ala, vyombo maalumu vya kitamaduni, watu hutufananisha na aina ya upotofu, wakasema huyu ni mshirikina, huyu ni mtu mbaya, huyu ni mchawi, huyu ni shetani.
Vitendo kama hivyo, kama mtu kutamka kuwa pengine kwa kauli yake kuwa hawa ni watu waabudu shetani. Hakuna hata siku moja utaona mganga au mtabibu, daktari wa kiasili akiwa ataswali akiwa ni Muislamu kisha atamke katika kusema Allahu Akbar, yeye aseme shetani akbar. Hakuna. Wala jini akbar, hakuna. Mwelekeo ni ule ule kwa Mungu, mtume wake na aliyoyaumba katika siri zake kupitia katika ilmu za kitabu au ilmu za mitume waliopewa haya mambo, kama Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, na ule uwezo ambao alipewa kutumikiwa na majini au kuwatumisha majini. Majini ni marohani, majini ni viumbe wema. Sisi tunatumia majini kutopoa watu, kutibu watu, kuondolea watu mabaya waliofanyiwa. Kinyume na mchawi, mchawi anatumia uganga, lakini watu wanaita kwa jina la uganga, lakini wake yeye si uganga. Mchawi anatumia kitu kibaya ambacho ni cha kudhuru na kuharibu. Mganga anatengeneza, anatumia kitu katika kutengeneza na vile vile kuokoa jamii. Leo mimi kama mganga nimeokoa jamii ngapi ulimwenguni? Ulimwengu mzima umepata manufaa kwa utabibu wangu, kwa udaktari wangu wa kienyeji wa kiasili, na kwa karne yangu mimi nilioirithi kutoka kwa mababu zangu kina Maalim Jamadar bin Amir bin Jamadar bin Kaim na kizazi chao, koma zao. Vile vile kwa ufalme wa kitwa changu nilionao wa mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE na kongwe yake iliyo ya kale, huwezi kufananisha uchawi na udaktari, yani uganga. Leo ukienda nchi ya Tanzania ukitaja neno mganga, jambo hilo lapendeza sana kwa kila mtu. Watu wanajua mganga ni daktari hata hospitali za kawaida. Lakini nchi yoyote duniani ukitaja mganga, watu wafungua macho, washtuka. Waona huyo ashakuja shetani, huyo ashakuja mtu mbaya. Kinyume cha wanavyoona watu ni kinyume cha neno lenyewe. Hili neno lataka liwekwe mahali pake. Ndio maana sasa serikali ya Kenya imetambua hilo, imeliweka mahali pake, imeitia katika kanuni, katika sheria kikatiba. Sisi sasa twatawala au twafanya kazi kikatiba. Mganga zamani alikuwa akiitwa mchawi na sheria ya nchi ya Kenya, sasa iwaitwa daktari wa kiasili wa kienyeji. Hii ni manufaa. Hongera sana kwa rais, mawaziri waliohusika, waziri wa afya na wa culture, na hongera sana kwa serikali kuu ya Kenya na ya kitaifa ambayo ni ya kitaifa, na serikali zote za kaunti zimejaribu sasa kutambua, hasa kaunti ya Nairobi na Mombasa wameweka utaratibu wa kuweza kuwapanga madaktari waweze kufanya kazi. Kuliingia maradhi hivi juzi, madaktari wa hospitali madawa yao mengi yaliyotumika yaliweza kukataa tiba, kutibu haya magonjwa mengi, lakini madaktari wa kiasili walishika nafasi, wakatumia dawa za kiasili. Ni dawa ambazo mara nyingi mtu akiziona huzipuuza. Jani nitalifanya nini? Kipande cha kigongo nitakifanya nini? Au unga fulani hivi nitaufanya nini? Lakini kumbe mtu ana asili alikotoka. Ndio Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa mjinga kumpa Nabii Adam. Alipotolewa tu mbinguni kuteremshwa ardhini, akapewa vijiti vingi, akaambiwa akifika India avikite kwenye ardhi vimee. Aliuliza ni vya nini? Akaambiwa ni dawa kwa umati wako, kwa watu wako, kizazi chako. Na mpaka leo India ndio nchi yenye dawa nyingi za kiasili, sababu Nabii Adam alipanda vile vijiti kule alivyopewa na kutoka mbinguni na Mungu, awe atakuja kufanya dawa kwa watu wake, kizazi chake kitapata dawa. Nashukuru sana. Hivi juzi kulikuja bwana mmoja kwangu akanambia amejaribu matibabu mengi sana ya hospitali, tumbo lake halitulii. Hakuamini kile kitu ambacho mimi nilimpa kikamtuliza. Akaniuliza, kwani wewe umepata dawa kutoka nchi gani ya Ulaya? Hii dawa ulinipa kutoka wapi? Nikamwambia hiyo hata si haitoki Ulaya, haitoki Ulaya. Hiyo ni bizari nyembamba. Nimeisaga, nimeichemsha, nimekupa glasi mbili umekunywa. Asema tumbo lilikata. Alikuwa na tabia ya tumbo likimfinya sana na likimkata, likimuuma mpaka akikaa chini apiga goti na yuinama. Lakini huwezi amini kitu, bizari yapatikana hapa hapa madukani tu. Kila mahali barabarani bizari waweza ipata pia, imepangwa mafungu, imetoka kwenye vifuko. Watu hawajui maana ya bizari. Au mtu aweza iona akaona pengine ni kitoweo katika mchuzi.
Akatia tu kwenye mchuzi. Kumbe ni dawa ambayo lao ifikisha kipimo kile kinachotakiwa na ukaweza kutumia, basi inaweza ondoa shida kama hiyo ya tumbo ambayo imempa mtu shida, na ni kiongozi mkubwa, ni mbunge, lakini nimemtibu kwa bizari nyembamba. Watu wasidharau matibabu ya kiasili. Basi pengine hujui tu faida na manufaa yake, uje kwa watu kama sisi. Lenye kusikitisha sana, utaona watu mara nyingi walimwengu au ulimwengu mzima wasema maneno yasiokuwa yao juu ya jambo hili la utabibu au uganga. Mtu yatoa statement kuhusu uganga na yeye si mganga, au wazungumza maneno ambayo ya kidaktari ya kiasili, yeye mwenyewe asili hana, hajui hata asili yake yatoka wapi. Mambo kama haya yatakiwa mara nyingi tufatwe sisi wenyewe wenye kuyafanya au tunayoyajua, tulioyasomea, tulioyarithi, utuulize tuweze kukupa zile sababu. Je, mganga yuenda kinyume na Mungu au mganga yuwamsaidia mwanadamu mwenzake katika njia ambazo Mungu ameziweka za dawa? Tumesaidia watu wengi sana. Vifaa vyetu vya kazi ni vya kiasili. Nimevaa tambi hapa, wakati nikivaa kitu kama hichi, lazima mtabibu, daktari wa kiasili ajivunie vyombo vyake vya kazi. Lazima awe na vyombo vya kurithi. Tambi hili mimi nimelirithi, lina karne 16. Limevaliwa na babu zangu wote 16. Kila anayeondoka ampa mwenzake. Kumaanisha kazi hii kwetu ni ajadi, si kazi tulionunua wala tuliopata pengine kwa kupewa na mtu hivi juzi tu. Kuna chombo kama hichi, kiti cha ufalme wa marohani. Marohani ni majini wema, wanaamrisha mtu kufanya mazuri, kuelekea kwa Mungu, swala za mtume wake, na vile vile kukubali yale Mungu aliyoyaumba yenye uwezo katika ufalme wa majini waliowema. Hakuna hata siku moja mtu utamwona mwenye rohani akiitisha kitu ambacho ni kichafu. Rohani anayesema kwa yeye wataka pengine fuvu la kichwa la mtu au pengine mkono wa mtoto mchanga alizikwa jana, huyo si rohani. Msifananishe mambo machafu na mambo mazuri masafi. Rohani atataka kitu kizuri, akipanda kitwani atataka kitabu cha Mungu, atataka pete kama hivi mnavyoiona pete kama hii. Hii ni pete ya babu zangu iliyorithiwa karne na karne. Pete hii inaitwa murua. Zina majina hizi. Hii pete inaweza amrishia jambo lolote ikanifanyia. Ina siri ya kuchukua kitu kwenye mwili wa mtu ikakitoa, nikivaa kidoleni kwangu nikakitoa mimi kile kitu, kama ni jini mchafu, kama jicho la mtu, ikawa sasa nishamsalimisha yeye, lakini nimekitoa mimi kile kitu kwa njia za kwenda kukiepusha au kukiweka mahali kwengine mbali na mwili wake au yule mtu na roho yake. Pete zina kazi. Vile vile kuna ufalme huu wa hii ala au twaita panga. Panga hii ina tarehe kubwa ulimwenguni, yatambuliwa na National Museums of Kenya, vile vile National Museums ya Oman na vile vile National Museums ya Uingereza. Panga hii ina tarehe kubwa. Panga hii Malkia Elizabeth pia aliishika katika misukosuko au katika kutaadhishwa, kupewa hadhi katika mji. Panga hii leo mtu akiishika ameweza shika ufalme na ni alama ya ushindi wa kila jambo. Lazima mtabibu awe na ala, awe na chombo cha kumfanyia kazi au asili ya urathi wake alichokipata kutokana na nguvu za kazi yake. Kuna chombo kama shangwe. Shangwe ni chombo kikubwa sana cha kazi. Hakuna mtabibu wa kweli atakayekuwa hana shangwe. Lazima ana alama ya sehemu yake. Shangwe hili limetoa ramani ya sehemu ya kazi au tawala, eneo ninalofanyia kazi.
ambalo latawala ulimwengu mzima la Mzimle. Navaa kumaanisha mimi ndiye mwenye mji. Naliweka katika shingo yangu, nalitoa, nalipitisha kwenye ubavu wangu wa kulia, la rewa rewa. Wakati ikiwa ufalme wangu umekimu, umesimama, vitu hivi vyote huwa vitu ambavyo natumia kuonyesha mimi ni wajadi, ni wa asili, na mimi nina kazi, kinyume cha mtu kukuharibia jina. Kuna watu washawaharibia jina uganga, wauita uchawi, na waonya tena na wakataza. Kuna watu washawaharibia jina ufalme wa marohani au majini wema, kuita ushetani. Hakuna shetani katika tiba zetu, hakuna kabisa. Ukitafuta mganga yote au mtabibu yoyote, daktari yoyote wa kiasili, umuulize nini maana uchawi, atashindwa kukujibu kwa sababu yeye hajautumia, hatumii vitu vichafu. Mganga havunji, mganga yuwajenga. Mganga hadhuru, mganga yuwanufaisha, yuwaondoa kilichodhuriwa mtu, kile ambacho mtu amepewa madhara nacho. Nataka ulimwengu uelewe. Huu ni mfano. Shughuli hii nitakayoifanya mimi ni shughuli mojawapo ya kutibu watu, kuwatengezea watu na vile vile kuwasafishia watu. Leo utaona mtu akukataza kila siku, wewe usiende kwenye tiba au usiende kwa waganga. Kisawa akwambia usiende kwenye uchawi wala usiende kwa wachawi. Lakini mara nyingi katika ujuzi nilioupata kwenye kichwa changu nimejua wengi wanaokataza watu kuja kwenye tiba zetu ni kwa sababu hawajafukuzwa. Mpaka mtu apate au apatikaniwe na kile ambacho champata mwenzake. Ikiwa amepatwa katika yale ambayo mtu yampata. Kuna bwana mmoja alikuwa akikataza watu kuja kwangu kutibiwa, asema ni ushirikina kwenda kwa mganga au kwa mtabibu. Siku mwanawe wa kike alipofura tumbo, akawa amerushiwa uchawi wa nyoka, tumbo lake limefura na limemaliza kila aina ya tiba. Amejaribu kila ndia, halikufaulu kila matibabu. Mwisho alisema afadhali mimi niangukie tu kwa mfalme Kaimu wa Mzimle, aniokolee huyu mwanangu. Kwa hivyo alikuja akiwa yualia na akiwa yuasema ameukubali kwa ulimwengu wa Mungu. Mwanadamu asikunguae kwa ulimi, heri akunguae kwa kidole. Nikamwonyesha roho njema, nikamtibia mtoto wake, na vile vile vitu alivyoviita ni uchawi, kwa kunitukana hali ya kuwa mimi situmii uchawi. Alipopoa sasa ni binti ambaye ameolewa, ni binti ambaye yuko kazini, wafanya kazi, na hayo yote alikuwa hajayapata, na amekuwa na uzima wake. Yule bwana asema hakusaidika na chochote isipokuwa huu utabibu wa kiasili ambao ni jadi yetu. Uliomfaa ni uganga. Si kwa ni uganga kwa umemfaa kwa sababu ya kuwa